Tuanzie pale. Tuna bandari ya Karema ambayo imejengwa kwa takribani bilioni 48. Bandari hii kwa sasa imeanza kufanya kazi. Ndo lango kuu, lango letu kuu la kupita kwenda DRC Congo ama kwenda maeneo jirani mengine. Lakini lango letu kuu ambalo ni rasmi kwa ajili ya watu kuingia kwenye wilaya yetu. Na pale kuna mifumo yote ya kiusalama ambayo inasimamia na kuratibu shughuli zote za pale. TPA wako pale na watu wengine wako pale. Kwa hiyo hatutegemei kuona ama kusikia kwamba kuna mkwepaji yeyote anapita pale Karema alafu na akaenda. Hilo haliwezi kutokea. Zipo njia ambazo pengine sio rasmi ambazo watu wanaweza wakajaribu, lakini tumeweka mifumo ambayo sisi inatusaidia sana kuhakikisha kwamba hakuna uhalifu unafanyika kando kando yetu ama kwenye mipaka yetu, na wengi wanafahamu kwamba hakuna. Lakini tuna mnada mkubwa wa Sibwesa pale ambao mifugo inanunua pale inakwenda kwenye njia hizo, na tuna mpango wa kuifanya mnada wa Sibwesa uwe mnada wa upili, uwe mnada wa kimataifa. Mipango yetu inaendelea na ikishakamilika utaona kwamba Sibwesa ni pengine. Na hapo sasa ndo njia mojawapo ambayo tumefikiria kwamba inakwenda kuimarisha usalama wa mifugo, usalama wa mali zote za wafanyabiashara katika maeneo hayo. Na sisi vyombo vya usalama viko macho usiku na mchana, na kule mifumo yetu iko vizuri sana. Na pengine sasa hivi tunachokiangalia pia ni tishio la Mpox, kwa sababu sisi ni nchi jirani. Pia tunahakikisha wananchi kwamba tumeweka utaratibu na mikakati ambayo kuhakikisha kwamba hatupati mlipuko wa ugonjwa huu, na tunaendelea kuomba wananchi, na mimi nitumie fursa hii kuwaomba wananchi kwamba walio kando kando na wilaya yote na watendaji wote serikalini kuhakikisha kwamba kila kituo chetu ambacho kuna mkusanyiko wa watu, ikiwa ni shule, ikiwa ni zahanati, tunahakikisha kwamba tuwe tuna maji ya kunawa tiririka kama tulivyofanya wakati wa kipindi cha COVID-19. Tunafanya hivyo kwa sababu tunataka Mtanzania yeyote aliye ndani ya nchi yetu ama mtu yeyote aliye ndani anayeingia kutoka katika nchi yetu aingie akiwa salama na atoka akiwa salama, na hata kama ataingia akiwa na dosari, basi tuweze kumcontain, tuweze kuhakikisha kwamba hatoi maambukizi ama hatoi madhara kwa watu wengine ambao wako ndani ya nchi ni salama. Kwa hiyo wito wangu hapa, wananchi wa Tanganyika wote na Mtanzania wote atakayenisikia, sababu ujumbe huu haubagui, wahakikishe kwamba mfumo wetu wa maji safi, maji tiririka na mikono kwa sabuni kwenye mikusanyiko ama unapoingia nyumbani urejee kuhakikisha kwamba tunakuwa salama kwenye wakati ambapo majirani zetu wamekuwa na changamoto ya Mpox. Ugonjwa huu sio mzuri, ukiona hata kwenye picha, haufai kuingia kwenye maeneo yetu, haufai kumgusa mtu yoyote kwa sababu madhara yake ni makubwa. Lakini gharama ya kuweka maji tiririka na sabuni sio gharama kubwa, na hata hivyo tuna uzoefu nayo na tunaiweza na iko ndani ya uwezo wetu. Chonde chonde, wananchi wa Tanganyika, tunayo mikono tutumie kama ambavyo tulifanya wakati wa COVID-19.
Sawa, sasa twende.